Hii ni sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Safari Ngumu ya Kuitafuta Jinsia Yangu, iliyoandikwa na mtaalamu mwenyewe Bwana Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012, na simulizi hii kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa unaweza kuipata kwenye application ya SMX app ambayo hii inapatikana Play Store, na unaenjoy mwendelezo wa simulizi hii wote kabisa kuanzia hapa tulipo sehemu hii ya sita na kuendelea hadi sehemu za mwishoni kabisa. Na kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya tano tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo huyu mkurugenzi sasa alikuwa chumbani kwangu pale pale nyumbani kwake, na tulikuwa tunaulizana tu kwamba mimi ni mtu wa wapi, yeye pia ni mtu wa wapi, na maongezi mengine yalikuwa yanaendelea. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya sita. Mimi nimezaliwa Morogoro na kusoma Morogoro pia sekondari pamoja na shule ya msingi. Advance nikaenda pale Kilakala na hata chuo nilisomea SUA huko kabla ya kwenda Hombolo huko kwenye chuo cha serikali za mitaa. Kwa hivyo mkoa wa kwanza kabisa mbali na ukanda huu wa pwani kufika ni huu wa Rukwa. Ilikuwa ni mara baada ya kupangiwa kazi hii. Oh, basi mimi nilijua kwamba huu kurugenzi na lazima uwe mzao hapo hapo. Hapana, wala sio lazima, kwa sababu hii ni nafasi ya uteuzi tu. Basi ni lazima uwe aidha unajulikana na rais ama upo karibu na watu wanaojuana na rais. Kwa hivyo nataka kusema kwamba wewe unajuana na rais ama upo karibu na watu wanaojuana na rais. Mimi ni kama vyote vyote tu, alizungumza pale na huko alikuwa anacheka kicheko. Nami sasa nilipokea kicheko kile kwa tabasamu tu. Mara baada ya kicheko hicho sasa nilimwona alikuwa anaurejesha uso wake kwenye usiriazi kidogo, badala ya kuendelea na ile mada aliyokuwa ameanzisha, alikuwa ameanzisha mada mpya sasa. Dickson, hivyo na familia ama mwenyewe tu kama mimi? Familia kwa maana kwamba ya wazazi ama? No, sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba familia yako wewe kama wewe, na maanisha mke pamoja na watoto. Swali hilo kidogo liliniumiza moyo, nikajikuta niko namkumbuka Asia wangu na ahadi yetu ya kuoana. Nakupenda sana Asia wangu, na ninakuahidi kelele za wazazi wako zitaenda kuisha mwezi ujao tu. Kwa maana ya nitaenda kujitambulisha rasmi kabisa nyumbani kwenu na kuleta posa. Kweli? Unasema kweli kabisa Dickson? Asia alinyanyuka na kisha kunikumbatia kwa nguvu mara baada ya kumhakikisha kwamba ni kweli kabisa kwa hicho ambacho nilikuwa nazungumza. Hayo yalikuwa na mawazo tu ambayo haya yalinitia simanzi sana mara baada ya kunijia katika kichwa changu muda ule. Hayo yote yalitokana na swali la mkurugenzi akitaka kujua kwamba nilikuwa na mke na watoto. Huzuni ilinijaa kwa sababu tayari nilikuwa nimeshakuwa kwenye tatizo ambalo lilinifanya nimkimbie Asia sambamba na kuizuia nambari yake isinipate kabisa kila ambapo alikuwa ananitafuta. Niliacha kula na kubaki nikiwa nimeagandisha macho yangu sehemu moja. Mkurugenzi alitambua tofauti hiyo ambayo nilikuwa nimeionyesha. Akanyanyua midomo yake na kisha kuniita Dickson. Nilizivuta kama sindani kabla kugeuza uso wangu na kisha kumtazama mkurugenzi. Vipi, nimekuumiza kwa swali nilokuuliza? Wala, nilijibu vile tu na nilikuwa naonyesha huzuni iliyokuwa imetapakaa usoni mwangu. Mbona sasa ni kama umebadilika ghafla tu mara baada ya mimi kukuuliza swali hilo? Aliuliza vile na huku alikuwa anautua mkono wake kifuani mwangu na kuanza kunipoza poza hivi. Hamna kitu dada, sema umenikumbusha tu wazazi wangu niliowaacha kijijini kwetu katika hali ngumu sana ya maisha na kukimbilia Dar es Salaam kutafuta maisha. Sijawasiliana nao muda mrefu sana. Niliongopa tu kusudi kumuondoa wasiwasi mkurugenzi. Oh, pole sana Dickson, pole sana, alizungumza vile na huku alikuwa ananipoza poza na mkono wake ule ambao alikuwa ametua kifuani mwangu, akaugandua mkono ule. Na vipi kuhusu mke, pia umefanikiwa kuoa? Ya, ninaye, nilijibu vile kwa kujiamini na huku nilikuwa nageuza uso wangu na kuugandisha usoni mwake. Aliganda kidogo kwa muda bila kuzungumza chochote kile. Zilipita takriban sekunde 10 tukitazamana tu. Nilimwona alikuwa analijenga tabasamu na huku alikuwa anarejesha uso wake katika uchangamfu wa awali. Umemwacha Dar es Salaam ama huko huko Njombe ulikozaliwa? Nimemwacha Dar es Salaam. Una mpango wa kuishi naye huko ama? Bila shaka mkurugenzi, mambo yakikaa sawa basi nitamfuata kusudi aje tuishi huku. Hongera sana.
Inaonekana ni mwanaume fulani hivi mwenye mapenzi ya kweli. Kwa nini unasema hivyo? Unavyoonekana tu. Niliachia tu tabasamu bila kuzungumza neno lolote lile. Mara akaendelea kuzungumza tu. Kwa sasa una watoto wangapi? Nilimtazama kwa muda nikiwa naisoma akili yake kabla ya kuamua kumjibu. Ninao watoto wawili. Haikuwa kweli kabisa. Niliongopa tu. Wow, hongera sana. Niliona furaha ya waziwazi katika uso wake mkurugenzi. Asante. Ukimya ulitawala. Niliutumia ukimya ule kuendelea tu kusosoma la chakula kilichopo mbele yangu. Kwa jicho langu la pembeni nilimwona mkurugenzi alikuwa ananipiga jicho kweli kweli. Niligeuza uso wangu kwake na kisha kumtazama, nikajikuta nikiwa nakutanisha macho yetu. Dickson, kuna jambo nilikuwa nahitaji unisaidie. Jambo gani? Nilimwona akiwa anazivuta pumzi ndani kwa nguvu kabla ya kuamua kuziachia taratibu. Alibaki kimya tu akiwa ananitazama kwa jicho la huruma, na mimi nilibaki tu nikiwa namtazama na kwa maswali lukuki alikuwa anakiandika kichwa changu. Aliendelea tu kuzungumza mkurugenzi. Mimi ni binti wa Kitanzania mwenye maadili mema tu ya binti wa Kitanzania anavyotakiwa awe. Mkurugenzi alitulia kidogo. Alivuta mafunda kadhaa ya mate na kuyapitisha kooni mwake. Nilibaki tu nimetulia nikiwa namtazama. Aliendelea kuzungumza tu. Kwa miaka yangu naelekea 32 kwa sasa hivi, lakini nimepita takriban mahusiano matano tofauti tofauti kama sijakosea. Alizungumza vile na huku alikuwa anatulia na kuonekana kama alikuwa anahesabia hivi. Ndio ni matano. Lakini sasa kinachoniumiza zaidi ni kwamba katika mahusiano hayo yote sijawahi kubahatika hata kupata dalili ya ujauzito. Safari hii alikuwa anazungumza na huku alikuwa anaonyesha dalili za kulia kabisa. Na kinachonipatia shida zaidi ni kwamba nina mali nyingi ndio, lakini je, ni nani atakayezirithi mali hizi pindi ambapo nitayafumba macho yangu milele? Aliniachia swali hilo na huku alikuwa ananitazama usoni na macho yake yaliyolengwa lengwa na machozi vile vile. Nikajikuta niko nabebwa na huzuni mara baada ya kuyasikia maneno hayo pamoja na muonekano wa uso wake. Nikanyanyua mkono wangu wa kushoto na kisha kuutua kwenye jicho lake moja badala ya jingine na kuanza kuyaondosha macho badala ya jingine na kuanza kuyaondosha machozi hayo. Ndiyo kama nilikuwa nimeamuru aliye zaidi. Alianza kulia zaidi kwa kwikwi ya mkurugenzi. Nikamsogeza karibu yangu na kisha kukilaza kichwa chake kifuani mwangu. Alibaki tu akiwa analia kwa kwikwi na huku nilikuwa nampiga piga mgongoni kumbembeleza. Ukimya ulitawala. Wakati huu wote nilikuwa naisumbua tu akili yangu kujaribu kutafakari binti huyu alikuwa na maana gani kunieleza hayo yote mimi. Fikra za kwamba binti huyu alikuwa akinihitaji mimi kwa lengo la kumpatia ujauzito ndizo sasa zilizokuja kichwani mwangu, wala sikuwa mbali na akili yake. Na ni kweli kabisa ndivyo ilivyokuwa. Binti alinieleza mengi ikiwemo swala la kujaribu kutoka na wanaume aliokuwa amewakodi katika siku zake za hatari ili tu aweze kujipatia mtoto, lakini hayo yote yaligonga mwamba kabisa. Mara baada ya kujihisi kwamba alikuwa na tatizo, uamuzi wa kwenda kuonana na daktari wake ukafuatia, ambapo bado majibu yaliyomuonyesha kwamba hakuwa na tatizo lolote lile, labda tatizo lilikuwa kwa hao wanaume aliokuwa anakutana nao. Tangu hapo hajawahi kabisa kuwa kwenye mahusiano ya kudumu. Hakuwa na umuhimu wa kuwa kwenye mahusiano wakati lile ambalo alikuwa analiita chachu ya mahusiano yake hakuwa analipata bado. Kufika kileleni kwake haikuwa ni shida, kuridhishwa kimwili kwake wala haikuwa kwa tatizo. Tatizo lilikuwa ni mtoto tu. Alikuwa anatamani sana kupata mtoto, mpaka muda mwingine alikuwa anaona kwamba alikuwa anatumia muda mwingi katika kufikiria swala hilo kuliko kufanya kazi za watu. Kuna muda alikuwa anatamani hata aende nje ya nchi kabisa akapandikizwa mbegu katika mwili wake apate ujauzito huu au kutengeneza usiokuwa na baba, lakini aliona kwamba kimaadili haijakaa sawa sawa. Kwa hiyo sasa Dickson, nilipokuwa na tu wewe, sijui ni kwa nini, lakini nafsi yangu imeniambia kwamba wewe ndiye baba wa wanangu. Naona kabisa watoto wangu wananing'inia kiunoni mwako Dickson. Mimi niko tayari kukulipa gharama zote zile ambazo nataka, ikiwezekana hata nusu ya utajiri wangu wote, ili tu unipatie mimba. Shida yangu ni mimba tu Dickson. Kwa hivyo hayo yote niliyokufanyia mpaka unaona na kuhudumia hivi, lengo ni moja tu, unipatie ujauzito Dickson. Nilizishusha pumzi kwa nguvu mara baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mkurugenzi ambaye huyu alikuwa ananitazama tu usoni kutokea pembeni yangu. Niligeuza uso wangu pembeni na huko nilikuwa najaribu kufikiria swala hilo sambamba na kulihusianisha na tatizo langu. Kusema ukweli, msikilizaji, kwenye mali hakuna mwanaume yeyote ambaye angepewa ofa kama hiyo eti atoe mbegu zake tu kisha akatae. Bado wa hivyo hajaumbwa kabisa.
Yaani hata mimi Felix Mwenda hapa lazima nikikubali kutoa mbegu zangu hata siku moja tu, alafu nichukue hizo mali aise. Tatizo likaja kwamba nitampatiaje huo ujauzito wakati mimi na yeye tulifanana njia zetu za uzazi. Nilikuwa natamani sana kunyanyuka na kisha kuondoka kwa kujiepusha na fedheha iliyokuwa mbele yangu, lakini nilipofikiria kuhusu mganga yule niliyekuwa nimewasiliana naye, wengi likaanza kupungua kidogo. Nikajikuta nikiwa naacha tabasamu murwa kabisa. Niligeuza uso wangu na kisha kumtazama. Hilo swala sasa tutaandikishana mkataba ama tutafanya tu kienyeji yenyeji? Aliachia tabasamu japo lilikuwa ni hafifu, lakini bila shaka tayari kichwani mwake alikuwa ameshawaza kwamba mimi nilikuwa nimekubali kumsaidia. Swala la mkataba na kila kitu kiko tayari kabisa, na mwanasheria wangu atalisimamia jambo hilo vizuri kabisa. Ni swala tu la wewe kuonyesha utayari wako Dickson, na labda tu nikutoa wasiwasi kwamba swala hili wala halitoingilia mahusiano yako kabisa. Bado utaendelea kuwa mume ama mchumba wa mtu wakati ukiendelea tu kuwa baba wa mtoto wangu mimi kama ukitaka. Hata hilo pia usipolitaka, basi mtoto atabakia kuwa wangu tu, nitamtafutia baba mwingine. Niligandisha uso wangu nikiwa namtazama tu usoni huyo mkurugenzi kwa namna ambavyo alikuwa anaonekana mzuri mwenye kupendeza. Hayo ambayo alikuwa anazungumza nilikuwa nahisi kama ilikuwa ni utani fulani hivi. Nilikuwa sijawahi kuwaza kabisa kama kuna watu wana kila kitu na bado wanateseka katika swala la ujauzito. Nilitikisa kichwa kukubaliana naye tu. Kama mshale alichomoka pale ambapo alikuwa ameketi na kisha kunikumbatia. Alinikumbatia na huku alikuwa ananiachia mabusu mengi mengi sambamba na neno la shukurani ambalo hili lilikuwa linatoka kichwani mwake pasipo kukauka kabisa. Mara baada ya hayo yote sasa akaniachia. Basi naomba jiandae, kesho tutaenda hospitali kwa ajili ya vipimo kuhakikisha kama afya zetu ziko sawa. Mara baada hapo sasa tutategesha siku yangu ya hatari, ndipo tutakutana kimwili kwa mara ya kwanza. Mapigo ya moyo wangu yalidunda kuliko mara baada ya mkurugenzi kuzungumza hivyo. Kesho madam nilikuwa na safari, kwa nini tusifanye kesho kutwa? Unaenda wapi? Okay, sawa basi, hamna shida, hata hiyo kesho kutwa tutaenda tu. Alimalizia na kisha kunitandika busu la shavuni karibia na kinywa changu, akajinyanyua na kisha kusimama. Bye, uwe na usiku mwema baba wa mtoto wangu ajaye. Alizungumza vile na huku alikuwa analijenga tabasamu pana usoni mwake, na huku alikuwa anazipiga hatua kuelekea mlango. Alipofikia mlango huo sasa alisimama na kisha kunigeukia. Akaniachia tabasamu na kisha kaufungua na kisha kupotea. Mlango ulifungwa. Nikazishusha pumzi kwa nguvu na huku nilikuwa naulaza mgongo wangu kwenye kiti ambacho nilikuwa nimekalia. Ee Mungu, jalia hili tatizo kesho likaisha kabisa jamani. Wana madili haya yananifuata kabisa wakati ambao yanajua kabisa siwezi kufanya maajabu yoyote yani. Mungu wangu, basi naomba unisaidie. Nilikuwa nazungumza pale na huku nilikuwa nimejiegemeza pale pale kwenye sofa kabla ya kuamua kujigandua. Nikaendelea tu kukisosoma kile chakula ambacho kilikuwa kimebakia. Saa 12 za alfajiri sasa tayari nilikuwa ndani ya basi kwa ajili ya safari ya kuelekea Sumbawanga. Niliondoka nyumbani pale bila hata kuaga yeyote zaidi ya mlinzi ambaye huyo aliniuliza maswali machache tu. Begi langu sikutaka kuliacha. Nilikuwa nimelikumbatia kwenye siti yangu niliyokuwa nimekalia kama kawaida. Nikiwa na usikiliza usingizi niliyokuwa nimeusaliti, nilishtushwa na mlio wa simu yangu kutokea mfukoni. Niliyafumba macho yangu hivi, niliingiza mkono mfukoni na kisha kutoka na simu hiyo iliyokuwa inaita. Sikupata shida kabisa kumtambua mpigaji alikuwa ni nani, japo nambari hiyo sikuwa nimeisave katika simu yangu, lakini nilikuwa nimeshazoea mara baada ya kuiona si chini ya mara mbili ikiingia kwenye simu yangu. Alikuwa ni mkurugenzi ndiye aliyekuwa ananipigia. Nilipokea na kisha kuielekeza kwenye sikio langu la upande wa kushoto. Hello madam. Dickson, ina maana kwamba mpaka leo jina langu haujalitambua bado? Mimi naitwa Helen Dickson. Sauti ya mkurugenzi aliyokuwa anaonyesha kuchangamka ilipenya kwenye sikio langu hilo. Oh, kumbe. Sawa, niambie basi Helen. Sasa je, mambo si hayo Dickson? Yaani nasikia raha mwenzako nikiitwa kwa jina hususan na mtu kama wewe unaikaribia kuwa baba wa mtoto wangu jamani. Alizungumza pale Helen kisha aliacha tabasamu ambalo hili lilizalisha hisia za kicheko, lakini nikakivunga tu. Uko wapi kwani sasa hivi Dickson? Maana nimepita chumbani kwako sijakuona. Si jana nilikwambia kuhusu safari yangu jamani. Kumbe ndio asubuhi asubuhi kama hivi. Mi basi nilijua mchana hivi ama hata ukishapata breakfast hivi. Hapana, inatakiwa niwahi mapema ili kusudi niwe huru kufanya mishe zangu nyingine. Okay, sawa basi. Kwa hivyo uko wapi sasa hivi? Hapa sasa hivi niko kwenye basi hapa.
Kwani unaelekea Dar es Salaam ama? Hapana, ni Sumbawanga tu hapo. Na basi sawa, usafiri salama. Ingekuwa sio kikao cha leo basi ningekusindikiza. Usijali kabisa. Okay, sawa. Tulimaliza mazungumzo na simu ilikatwa, nikarudisha mfukoni na kisha kuendelea tu kuchapa usingizi na huko nilikuwa nimejikunyata kuisikilizia tu baridi ambayo hii ilikuwa inaurarua tu mwili wangu. Basi hilo lilifanikiwa kufika Sumbawanga stendi salama kabisa. Nilikuwa miongoni mwa abiria wengi walioshuka kwenye basi hilo. Bila kupoteza muda sasa nikajisogeza karibu na wafanyabiashara kadhaa waliokuwa wanaendeleza tu na biashara zao. Nilipowafikia niliwauliza kuhusu yanapopaki magari ambayo nilikuwa nimeelekezwa. Kwa pamoja walinielekeza na kuzianza hatua kuelekea upande ule. Wakati nikizipiga hatua kuelekea zile daladala hizo nilizokuwa nimeonyeshwa, nilipita pale ambapo siku ambayo nilikuwa nimefika nilikuwa nimeketi na kujiunga na wazee kadhaa kujipatia kahawa. Niliacha tabasamu mara baada ya kukutana na mzee yule ambaye alikuwa ni mhudumu wa kahawa akiwa anafunga funga hivi. Nadhani ulikuwa ndio muda wake wa kurejea nyumbani mara baada ya kukesha usiku kucha akiwa anafanya biashara hiyo. Nikaziendeleza tu hatua zangu nikimpita bila hata kumsalimia. Nilipozifikia daladala husika hakukuwa tena na haja ya kuuliza, maana niliwasikia wapiga debe wakiwa wanapiga debe kwa kuita Laila. Nilichokifanya ni kumtafuta kondakta na kisha kumpatia maelekezo wapi ambapo nilikuwa nashuka, na kisha nikazama ndani ya gari kutafuta siti na kuketi nikiwa nasubiria itimize abiria waliokuwa nakusudia. Saa 3:30 za asubuhi ndio tulikuwa tunatoka hapo mara baada siti zote kutimia abiria. Safari ya kuitafuta Kalolongwe ikaanza. Nikiwa njiani sasa nilimjulisha kwa ujumbe yule mganga kwamba ndio nilikuwa nakwenda. Japo ujumbe ule hakujibu, lakini taarifa ya ujumbe kwamba imefika niliweza kuipata. Mara baada ya mwendo mrefu hatimaye sasa konda aliamuru gari lisimame na kisha akaniambia hapo ndio Kololongwe hapo. Nilimshukuru sana konda na kisha kushuka mara baada ya kumpatia nauli yake. Nilisimama pembeni ya barabara hiyo nikiwa naliacha ile gari lilikuwa linaondoka. Nilitoa simu yangu mfukoni na cha kwanza kabisa kumtafuta alikuwa ni yule mtaalamu. Alipokea simu na kisha kunielekeza kwamba alikuwa ameshaniona na kisha alikata simu ile. Nilibaki tu nimeduaa nikiwa natazama huko na kule kumtafuta mtaalamu huyu ambaye alikuwa ametoa kauli hiyo kwamba tayari alikuwa ameshaniona. Na punde si punde sasa mwanaume ambaye hakuwa mgeni katika macho yangu akanifikia na kisha kusimama pembeni yangu. Niliganisha uso wangu nikiwa namtazama kwa mshangao. Si mimi tu ambaye nilikuwa nikitazama na kwa mshangao, bali hata yeye pia alikuwa ananitazama kwa mshangao ule ule. Wewe umekuja huku? Alizungumza vile huyu mwanaume, na huku bado alikuwa anaonyesha uso wa kutoamini kabisa kama alikuwa ananiona mahali pale. Kiemba? Niliita vile jina lake kwa kuhoji mara baada ya kulikumbuka. Ndio mimi bwana. Naam, mpenzi msikilizaji, ile kauli ya kwamba milima kwa milima haikutani lakini binadamu hukutana, waliosema wahenga kutokea Njombe kule kwa kina Felix Mwenda, basi leo ndio ilikuwa najiridhisha baina yetu kabisa. Alikuwa ni Kiemba yule ambaye nilikuwa nimelala naye siku zile mara baada ya kuja kuombewa na ndugu yake nafasi ya kulala kwenye nyumba yangu. Wanasema kwamba ubaya usimfanyie usiyemjua. Ni kweli kabisa. Ingekwaje kama usiku ile ningemkatalia ama ningemfanyia ubaya wowote alipoombewa kuja kulala kwangu? Leo hii sasa tunakutana tena huko Sumbawanga, ningeweka wapi sura yangu? Basi nilibaki nikiwa nimedoa tu, wala nisiamini kabisa kama Kiemba huyu aliyekuwa amelala chumbani kwangu usiku ile ndiye mganga wa kunitatulia tatizo langu. Lakini niliamini kabisa kwamba ni yeye mara baada ya kukumbuka kauli ya ndugu yake alipokuja kumwombea kwamba alikuwa ametokea Sumbawanga. Neno ninge huja baadaye, na laiti kama lingekuwa linaanza kuja basi ningekuwa nimeshamueleza tatizo langu kule kule kusudi anitibie kule kule nyumbani. Nikajikuta nilikuwa najilaumu kweli kweli, kwa nini usiku ule alipolala kwangu sikumshirikisha tatizo langu. Twende huku, alizungumza vile, na huku alikuwa ananyosha mkono wake kulipokea begi langu ambalo nilikuwa nimelipachika begani muda ule. Nikamruhusu kulichukua begi hilo na kisha kuanza safari kuongozana naye kuelekea naye kule ambako alikuwa ananiongoza. Tulifanikiwa kutokea kwenye nyumba fulani hivi kubwa iliyokuwa imejengwa kwa tope na kuezekwa kwa nyasi, na pembeni yake kulikuwa na kijumba kingine kidogo ambacho hiki kilikuwa kimejengwa kwa tope kwa mtindo wa duara, na huko juu pia kilikuwa kimeezekwa kwa nyasi vile vile. Zamayoni, Kiemba alipaza sauti yake kuita tukiwa tumesimama hatua chache kutokea kwenye nyumba ile kubwa. Abe mume wangu, sauti ya binti ikisikika kutokea ndani ya nyumba ile iliyokuwa inaitika. Kiemba hakuzungumza lolote, Badala yake binti mdogo kabisa ambaye kwa makadirio yake angeweza kuwa hata darasa la 7 akajitokeza kwenye mlango wa nyumba ile na kisha kusimama hatua chache kutokea mlangoni pale. Alikuwa amevaa gauni kukuli iliyokuwa limeacha sehemu kubwa ya mwili wake wazi kwa matobo matobo. Bado nilibaki nikiwa nimeshangaa tu nikiwa namtazama huyo binti, na huku kichwani nilikuwa najaribu kuvuta taswira kwamba ndiye yeye aliyokuwa ameitika kwa kuongeza neno mume wangu mbele ama kuna mwingine. Majibu ya kwamba ni yeye yaligoma kabisa kichwani mwangu kwa namna ambavyo binti huyu alivyokuwa na kaumbo kadogo. Hata kifuani kwenyewe matiti alikuwa ni ya kutafuta kabisa. Leta tambiko, Kiemba alizungumzia pale kumwelekezea huyo binti. Sawa mume wangu. Nilizidi kuyatoa macho pima kumtazama binti ule mara baada ya jibu hilo ambalo likanithibitisha kabisa kwamba ni yeye ndiyo aliyekuwa ameitika na awali pia. Kiemba kanigeuzia uso wake mimi. Ni bwana nani vile? Nani mimi? Niliuliza vile na huko nilikuwa naonyesha kutokujiandaa kwa swali hilo. Ndiyo wewe. Mimi naitwa Dickson. Haya bwana Dickson, yule bibi ndiye mke wangu wa ndoa kabisa, anaitwa Zamoyoni. Anaitwa Bi Zamoyoni Sindelila Mkuki Mbotoni. Ni moja kati ya mabinti wazuri na wenye heshima mno hapa kijijini, na ndio maana amefanikiwa kuwa mke wa Chifu Kiemba kama unavyomuona hapa. Alinyamaza kidogo kuzungumza na kisha kunitazama usoni na huku alikuwa na tabasamu. Nilibaki tu nikiwa namtazama na huku na mimi nilikuwa najenga tabasamu ili kuonyesha niko pamoja naye, lakini kiukweli katika hilo moyoni mwangu sikuwa kabisa pamoja naye. Aliendelea tu kuzungumza bwana Kiemba. Tupo kwenye ndoa sasa hivi kwa zaidi ya miaka 5. Tumebahatika kupata watoto watatu, wa kwanza na miaka 4, wa pili ana miaka 2 na huyu wa mwisho sasa na miezi 9 hivi. Mama yao ni huyu huyu au? Niliuliza vile kwa mshangao kweli kweli. Kaka, sina mke mwingine mimi zaidi yake tu, na yeye ndiye mke wangu wa kwanza kabisa. Unasema kweli kaka? Kweli kabisa yani. Mara sasa yule binti akajitokeza ndani na huku alikuwa ameubeba ungo uliokuwa na vikorokoro mikononi mwake. Alikuwa hatembei sawa sawa. Alikuwa ameinama upande mmoja wa mwili wake. Bila shaka kitendo cha kuzaa akiwa katika umri mdogo mfululizo ndicho ambacho kilichokuwa kinamfanya awe hivyo. Alisimama mbele yetu binti yule. Mpatie huyo tambiko, mimi ngoja nikatambike kwenye kiunzi kwanza. Alizungumza pale Kiemba na huku alikuwa anazipiga hatua kuelekea kwenye kile kijumba kidogodogo. Begi langu lilikuwa mkononi mwake bado. Niligeuza uso wangu kwa Zamoyoni ambaye huyu alikuwa amesimama mbele yangu. Nilimuona alikuwa anachapua baadhi ya majani kwenye ungo ule uliokuwa mikononi mwake na kisha kunipatia mimi. Nilinyosha mkono wangu kupokea na huko macho yangu yalikuwa yanatoa katika uso wake ambao alikuwa anajaribu kuyazuia macho yake asigongane na macho yangu. Tafuna, akaniamuru vile, na huku safari hii alikuwa ananyanyua macho yake na kisha kuyatua usoni mwangu kwa sekunde chache kabla ya kuyarudisha tena chini. Niliingiza kinywani mwangu majani yale na kuanza kutafuna, na huku macho yangu nilikuwa nimeyagandisha katika uso wake uliopauka na kukaribia uzee kwa kukosa matunzo ya hadhi yake. Zamoyoni, niliita vile kwa sauti ya chini chini hivi. Abe, hivi na miaka mingapi wewe? Nani, mimi? Ndio wewe. Nina miaka 17. 17? Niliuliza pale kwa sauti ambayo ilikuwa imebeba mshtuko waziwazi kabisa, lakini baadaye nikajistukia kwa kupunguza sauti. 17? Ndio, alijibu vile na huku alikuwa ananitazama kwa mshangao usoni mwangu kabla ya kuyaondosha upesi macho yake usoni mwangu. Sasa uliolewa ukiwa na miaka mingapi? Niliolewa nikiwa na miaka 13 kipindi nilipovunja tu ungo. Kwa hivyo hujaenda hata shuleni au? Alikataa kwa kutikisa bega kwamba ni kweli alikuwa hajasoma. Hebu acha maswali yako bana, ngoja kwanza namalize tambiko. Alizungumza vile Zamoyoni na huku alikuwa anachota mtama kwenye huo uongo na kisha kuanza kunirushia rushia usoni. Mara baada ya kumaliza akaniamuru nielekee kwenye kile kijumba ambacho alikuwa ameelekea bwana Kiemba. Nikaanza kuzipiga hatua na huku nilikuwa namwacha yeye alikuwa amesimama pale pale. Alikuwa anarusha rusha zile punje za mtama kutokea kwenye ungo ambao alikuwa ameukamatisha ubavuni mwake. Nilifanikiwa kukifikia kile kijumba. Kabla sijazama ndani, Kiemba aliyemo ndani humo sasa akaniamuru nivue viatu mpaka socks katika miguu yangu kabla ya kuingia. Nilifanya kama ambavyo alikuwa amezungumza na kisha sasa nikazama ndani humo. Nilipokelewa na harufu kali ya udi pamoja na mwenzake ubani ambao hao walikuwa wamefukizwa ndani humo. Nilipotupia vyema macho yangu kwenye chumba hicho kilichojaa giza, ndipo sasa nilipokutana na Kiemba akiwa mtupu bila nguo yoyote katika mwili wake. Nilisita na kubaki nimesimama tu mlangoni. Pita, usiogope.
Niliachia mkono na huko nilikuwa nafanya kama ambavyo alikuwa ameniamrisha, tena kwa tahadhari kubwa. Kabla hujaketi chini, unatakiwa uziondoe nguo zako zote katika mwili wako na kuzitupa pale. Niligeuza shingo yangu kutazama kule ambako alikuwa ananyoshia kidole chake, ambapo ndipo alipokuwa anaamrisha nguo zangu ziwekwe. Nilishtuka kidogo mara baada ya macho yangu kugongana na fuvu la kichwa cha binadamu. Niliachia mkono na huko nilikuwa naanza kuzichojua nguo zangu katika mwili wangu kwa tahadhari kubwa. Nilifanikiwa kuiondosha suruali yangu na kujisogeza lilipo lile fuvu, na huko nilikuwa nimeshikilia mkononi. Nilipolifikia sasa nikaitupa juu yake ile suruali, kisha nikaliondoa na fulana nililokuwa nimevalia kwa juu. Nilikuwa nafuatiwa na vesti na vyote nikaviweka juu ya fuvu hilo. Nilibakiwa na bukta fupi peke yake katika mwili wangu. Nilimgeukia Kiemba na kuganda nikiwa namtazama tu. Ondoa mpaka hiyo, aliniamrisha vile. Niliinamisha kichwa changu na kisha kusababisha uso wangu ugande katikati ya mapaja yangu juu ya ile bukta. Hadi hii nikajistukia niko nauliza pale kwa nguvu mara baada ya kukumbuka ndani humo nilikuwa na jinsia ambayo haikuwa inafanana kabisa na mimi. Vua. Vua tu, wala usio na wasiwasi wote ule. Wote sisi ni wanaume, si ndio manake? Na hata kama ingekuwa ni tofauti lazima ingekuwa hivyo tu, kwa sababu ni masharti ya dawa zangu mimi. Ili mambo yaende sawa sawa ni lazima kila kitu kifanyike tukiwa hatuna kitu chochote tusichozaliwa nacho katika miili yetu. Na kazi ipo. Nikajisemea kimoyomoyo tu mara baada ya kauli ile, na huko nilikuwa naondosha nguo pekee ambayo ilikuwa imebakia katika mwili wangu. Nilifanikiwa kuiondosha. Niligarisha macho yangu nikiwa nazitazama tu nyeti zangu ambazo hizi zilikuwa zinanitazama kwa mnono wa hatari kweli kweli. Zilikuwa ni nyeti zile zile za kike ambazo zilikuwa zimeuvamia mwili wangu. Nikaunyanyua uso wangu na kisha kumtazama Kiemba. Niligundua kwamba macho yake alikuwa ameyafumba na huku midomo yake pekee ndiyo ilikuwa inacheza cheza mithili ya mtu aliyekuwa anatafuna mahindi makavu ambayo yalikuwa yamechomwa hivi. Nikaitupia ile nguo juu ya zile nyingine katika lile fuvu. Nikasimama nikiwa nasubiria tu maagizo mengine, na kwa mikono yangu nilikuwa nimezibisha tu mbele. Nilimwona Kiemba alikuwa anafumbua macho yake sasa. Nilimtazama kwa makini kweli kweli huyu bwana. Sogea hapa uketi, alizungumza pale, na huko alikuwa ananionyesha sehemu ya kuketi kwa kupiga piga na usinga wake. Nikajivuta na kisha kujisogeza hapo ambapo alikuwa amenielekeza, na huku mikono yangu bado ilikuwa imeshikilia tu nyeti zangu kuzuia lisije likaonwa na Kiemba mapema kabla hata sijaeleza shida yangu. Nikajiketisha chini na huku miguu yangu sasa nilikuwa nimeikunja magotini, na huku nilikuwa napitisha pitisha kwa kutengeneza alama X hivi. Nyeti zangu nilihakikisha zimekaa sehemu ambayo zilifichwa kabisa na giza, zisionekane kabisa kwa wepesi mapema. Kiemba aliyafumbua macho yake na kisha kunitazama usoni. Ehe, kijana, niambie sasa shida iliyokuleta hapa. Nikazishusha pumzi kwa nguvu. Nikageuzia uso wangu pembeni, na huko nilikuwa najaribu kufikiria namna ambavyo nitaanza kumweleza tatizo langu bwana Kiemba. Nikajisonya sonya tu, na huko nilikuwa narudisha uso wangu kwa Kiemba. Nilikutana na uso wake ambao bado alikuwa ameuelekezea kwangu tu. Nilifunua kinywa changu na kisha kuzungumza japo kwa kujiumauma mwenyewe. Kusema kweli ni kwamba tatizo langu ni kubwa sana. Umefika kwa fundi sasa, kwa muwazi utakuniambia kila kitu. Hakuna tatizo nililowahi kushinda mimi, alizungumza vile bwana Kiemba, nami nikaanza kuzungumza, na huku nilikuwa naanza kwa kuzishusha pumzi kwa nguvu. Mzee, mimi nimejikuta tu nimelala na kuamka na maumbile kama haya. Nilizungumza vile na huku nilikuwa namuonyesha chini ya tumbo langu hivi. Nilimuona alikuwa ananyanyua shingo yake na kisha kuyawezesha macho yake kutazama hapo ambapo nilikuwa nimemuonyeshea. Sijaona kitu, mbona kwamba ni maumbile madogo ama? Wakati niko najiandaa kujibu swali hilo, nilimwona alikuwa anajikusanya kujinyanyua, akachuchuma na kisha kujisogeza kwa hatua mbele tatu hadi aliponifikia. Alipanua miguu yangu na kisha kuyaruhusu macho yake kutazama katikati ya mapaja. Nilimwona alikuwa anashtuka kidogo na huku alikuwa anarudisha kichwa chake nyuma, akanitazama usoni mara baada ya mshtuko huo. Hii hali imekutokea lini kijana? Aliuliza vile na huku alikuwa ananitazama usoni kwa umakini kweli kweli. Ni kama siku 4 ama 3 hivi mzee. Na kama nakumbuka siku ile ulivyokuja kule da kulala kwangu. Sasa ni kama jana yake ndio nilipatwa na tatizo kama hili. Du, alizungumza vile Kiemba na huku alikuwa anapeleka mkono wake kugusa maumbile hayo mageni. Alifanikiwa kuutua na kisha kuanza kuchunguza chunguza hivi. Wanapata hisia zozote labda kama mwanamke?
Hapana, napata hisia za kiume kabisa. Sema nikitokea na hali hiyo basi ndio nakuwa nakuta chini huko kumeloana. Umeshawahi kujihisi kuingia mwezini? Nilitikisa kichwa kukataa kwamba sijawahi kabisa kuhisi hali kama hiyo. Umeshawahi kuingiliwa? Akaniachia swali hilo, na kwa safari hii nilikuwa nahisi kidole chake kinazamishwa katika maumbile hayo. Jamani, mke wa mtu sumu. Naambia kabisa. Nilihisi maumivu yaliyokuwa napelekea kubana miguu yangu, na huku nilikuwa natoa mlio kama ule wanaotoa wadada wasiowahi kuguswa pindi wanapoingizwa vidole sehemu hiyo. Nilimwona alikuwa anashusha pumzi kwa nguvu, na huku alikuwa anaondoa mkono wake mahali hapo. Nadhani jibu la swali lake alikuwa amelipata mara baada ya kujaribu kuniingiza kidole hicho. Pole sana rafiki yangu. Pole sana, pole sana, pole sana, alizungumza pale Kiemba, na huku alikuwa anajirejesha pale ambapo alikuwa amenyanyuka awali. Aliketi pale pale ambapo alikuwa ameketi mwanzo. Aliganisha uso wake na kisha kunitazama mimi tu usoni. Kwa jinsi inavyoonekana hapo ni wazi kabisa kwamba umelivaa tego. Tego? Tego ndio nini mzee? Inaelekea umemwingilia mke wa mtu ambaye tayari alitegwa tego na mume wake. Niliyatoa macho kumtazama Kiemba kwa mshangao mara baada ya kauli yake hiyo. Kichwani nikaanza kupekua mafaili kufikiria ni mke wa nani kati ya wale wapangaji wangu ambaye mumewe anaweza kawa ameniwekea tego hilo. Jibu lililokuja kichwani mwangu haraka haraka alikuwa ni Mwajuma ama Mwanaidi, mke wa mzee Nchunjugo yule. Lakini fikira nyingine zilikuja kukinzana na mawazo yangu mara baada ya kukumbuka kwamba Mage ndiye mwanamke wa mwisho kabisa kukutana naye hadi inapotokea hali ile ya mimi kuwa na jinsia ya kike. Ina maana kwamba Mage ndiye aliyeniwekea hilo tego au? Lakini mbona yule mume wake ni bisho tu sharobaro hivi? Anawezaje kuwa na ushirikina wa kufikia hatua ya kunifanya kama hivi kweli? Bado nilibaki tu njia panda nisipate majibu ya maswali hayo yote niliyokuwa nikijiuliza mwenyewe. Nikazishusha pumzi kwa nguvu kabla ya kumwachia swali Bwana Kiemba. Unaweza kunitajia huyo mwanamke labda? Hakuzungumza chochote, badala yake nilimwona alikuwa anageuza uso wake pembeni kutafuta tafuta kitu. Mwisho wa siku aliibuka na kioo pamoja na kitu ambacho kilikuwa kinafanana kabisa na mkia wa ng'ombe hivi, ulikuwa na rangi nyeusi. Kile kioo alikikamatia kwenye mkono wake wa kushoto, na huku mkono wa kuume sasa alikuwa amekamatia kile chenye mfano wa mkia wa ng'ombe hivi. Hiki bwana hata sijui jina lake kinaitwaje hiki. Nadhani wataalamu mtakuwa mnakielewa kipi ambacho namaanisha. Alianza kukipigisha pigisha kifaa hicho kwenye kioo kwa nguvu, na huku alikuwa anazungumzia maneno ambayo sikuwa nikielewa kabisa maana yake hata punje. Lakini ndani yake nilikuwa nasikia neno tego tego, alikuwa anarudia mara kwa mara. Ghafla sasa aliacha kufanya kitendo hicho, aliganda tu na huku alikuwa anakitazama kioo hicho kwa makini. Akanyanyua uso wake na kisha kunitazama kwa ghafla, na huku alikuwa anaonyesha kuna jambo alikuwa amekutana nalo, nami nikaongeza umakini kumtazama tu. Dickson, aliita vile Kiemba. Sikumbuki kama niliwahi kumtajia jina, lakini kitendo cha kuniita kwa jina langu kilinishtua mno. Nilibaki nikiwa namtazama na kwa mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanadunda kwa kasi kweli kweli. Kwa nini unatembea na wake wa wapangaji wako? Akaniuliza swali hilo, na uso wake ulikuwa unabadilika. Ulikunjamana na huku alikuwa amenitolea macho yaliyokuwa yanaonyesha hasira. Niliingiwa na uoga na huku hisia zilikuwa zinanituma kwamba dada yake kule nyumbani ndiye aliyemfikisha taarifa hizo mara baada ya kuibiwa siri na Mwanaidi. Dickson, naam. Nimekuuliza swali kwamba ni kwa nini unafanya jambo lile? Ona sasa. Hapa inaonekana kabisa kwamba umepigwa tego na mmoja kati ya mume uliokuwa unamchukulia mke wake. Ni nani huyo mtaalamu? Jibu kwanza swali langu. Ni kwa nini umefanya maamuzi hayo wakati wanawake ni wengi tu hapa Tanzania? Na tena idadi yao ni wengi zaidi yetu sisi wanaume. Ni kwa nini sasa wewe unakwenda kustareheka na mke wa mwanaume mwenzako? Eh? Ushafikiria maumivu kama haya kweli? Niliinamisha tu uso wangu chini nisijibu chochote kati ya maswali yote aliyokuwa ananiuliza. Akaendelea kunipachika maswali tu. Umeshawahi kuoa? Nikanyanyua uso wangu na kisha kumtazama, na huku nilikuwa natikisa kichwa kukataa kwamba sijawahi kuoa. Kumbe ndio maana huwezi elewa ni yapi machungu ya kuchukuliwa mke. Mke anauma sana ndugu yangu. Mke anauma kweli kweli. Mimi nazungumza haya kwa sababu nilishawahi kufanywa hivi. Najua maumivu ya kuchukuliwa mke.
Alinyamaza kuzungumza Kiemba na huku alikuwa anaendelea tu kuugandisha uso wake akiwa ananitazama. Alikuwa akinitazama kwa staili fulani ya hasira, ambapo naweza kusema kwamba yeye ndiyo mume wa wale wanawake niliokuwa natembea nao pale nyumbani. Mara baada ya kunitazama kwa muda akaendelea tu kuzungumza. Mimi nimeshawahi kuwa mwanamke mmoja wa Kisukuma hivi. Huyo mwanamke alikuwa ni mzuri kweli kweli, kama unavyowajua wanawake wa Kisukuma. Basi naposema kwamba ni uzuri itakuwa ni rahisi sana kunielewa nini ambacho namaanisha. Ni mzuri balaa, ni wazuri kama Wabena tu wa Njombe kule kwake na Felix Mwenda. Kwanza kaenda hewani. Pili ni mweupe, ana umbo kubwa lililobeba makalio ya kufa mtu. Japo sura kidogo sio sana ya sifa, lakini kwangu linitosha mno. Maana Wasukuma hapo sasa kwenye sura ndio huwa ni changamoto. Unaweza kumkuta mkali kila idara, mzigo wa nguvu kwenye mavitu ziyumo. Sema sura sasa. Haki ya Mungu inahitaji uvumilivu. Hapo kidogo sasa nilimwona alikuwa na ukunjo wa uso wake akiwa na tabasamu. Nilikuwa natamani kucheka kwa namna ambavyo alikuwa akidadavua kwa vitendo na mikono yake, lakini nilipofikiria kwamba tatizo langu lilikuwa ni kubwa kuliko hata hilo la wanawake wa Kisukuma alilokuwa anazungumzia, nilipotezea tu kucheka. Kiemba aliendelea tu kuzungumza. Basi na huyo mke wangu sasa alikuwa namna hiyo hiyo. Nilimweka ndani. Kipindi hicho tunaishi Shinyanga huko sehemu moja inaitwa Bariadi. Kwanza ngoja niweke kitu sawa hapa. Sio kwamba na waponda Wasukuma, sijui kwamba labda ana chuki nao. Hapana. Mimi ni Msukuma pure kabisa unavyoniona hapa. Ni mzaliwa wa Maswa pale Mwanza, kwa hivyo nawafahamu vizuri sana Wasukuma wenzangu. Hapo sasa nilianza kuipata ile lafudhi ya Kisukuma nilichowahi kuwasikia baadhi ya Wasukuma niliowahi kuishi nao wakiwa wanazungumza. Japo yeye alikuwa amekificha kweli kweli, mpaka aseme mwenyewe ndio wanaweza ukatambua. Yote hayo alikuwa anazungumza na huku mimi nilikuwa kimya tu bila kuzungumza neno lolote wala kumuuliza. Aliendelea tu kuzungumza Bwana Kiemba. Basi bwana yule bibie, kwa kuwa alikuwa na liumbo la namna hiyo sasa ambalo wanaume wengi sisi tunahitaji, lakini na sisi wanaume aisee, hata sijui ni nini tunapendeaga kwenye ile miumbo aisee. Wakati ikipigwa jasho la kutosha inatoa harufu haja kubwa ikasome kabisa. Safari hii nilishindwa kabisa kujizuia, nikajikuta nilikuwa natoa kicheko ambacho kilimfanya naye pia akatisha mazungumzo kwa kukipokea kicheko hicho. Mara baada ya kukauka vicheko hivyo sasa vilivyodumu kwa dakika kadhaa, aliendelea tu kuzungumza Bwana Kiemba. Sasa mke wangu bwana akaanza kutoka na kila mwanaume pale mtaani, lakini kwa kuwa alikuwa akifanya kwa siri, maskini mimi wala sikuwa najua. Lakini za mwizi siku zote wanasema ni 40. Siku hiyo analalamika tumbo, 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 tumbo. Siku ikapita hivyo tukijua kwamba ni tumbo la kawaida tu. Siku ya pili jioni ndio kimbembe kilipoanzia hapa sasa. Tumbo limekaza, mtoto wa watu anahangaika. Kumekucha kwenda naye hospitali kumfanyia vipimo, akaonekana kwamba kinga imegandia chini huko huko kwenye bibi yake huko. Kinga? Niliuliza pale kwa mshangao kweli kweli. Kondomu hiyo iliingia chini iligandia huko huko. Nilisikitika vile na huko nilikuwa naendelea tu kumtazama Kiemba kwa makini kweli kweli. Basi bibi yule kufanya upasuaji mdogo wa kuingizwa kifaa, ndipo sasa ile kinga ikatoka. Na tena inatoka yote nzima nzima kabisa ikiwa imeambatana na usaha kabisa. Kurudi nyumbani bibi yule sasa kumuuliza kondomu imekuwaje wakati hakuna hata siku moja mimi nilikuwa natumia hizo mambo. Hana la kunijibu. Baadaye sasa ndo akaja kunieleza ukweli na ukweli kwa nalia. Oh, malaiki malaiki, alizungumza vile na ukweli kwa napiga piga begani hivi. Nilipata uchungu ambao sijawahi kabisa kupata. Japo nilipelekwa jandoni nikiwa tayari na akili zangu, lakini uchungu wa siku ile uliuzidi ule uchungu wa tohara bila ganzi ule kaka. Alizungumza vile Kiemba na ukweli kwa anatazama kwa design fulani hivi ya kunogesha hadithi hivi. Na ndio maana nakwambia kwamba yani kama hujawahi kuoa hauwezi kabisa uchungu wa kutafuna mke wa mwenzako. Lakini mke anauma sana, na tena anauma zaidi ya sana. Niliinamisha tu chini uso wangu kwa aibu mara baada ya masikio yangu kuyasikia maneno hayo. Sasa basi nikanyanyua uso wangu kumtazama mara baada ya kusikia neno hilo lililokuwa linafuatiwa na ukimya mfupi. Nilimwona alikuwa anatafuta tafuta kitu pembeni yake. Mara baada ya kukikosa sasa hicho kitu ambacho alikuwa anakijua mwenyewe upande huo, akageukia upande wake mwingine na kisha kuendelea kutafuta. Sekunde chache baadaye alikiokota kizizi fulani na kisha kukikamatia mkononi mwake. Ndugu yangu bwana wewe, alizungumza vile na kisha kukatisha maneno yake kabla hata hajamalizia. Alionekana akiwa busy tu kukichambua chambua kile kimzizi kwa maneno yake kuondosha maganda kwa juu. Aliendelea tu kuzungumza.
Lakini alikuwa anazungumza kwa mtindo ule ule wa kukatisha katisha maneno. Nilikuwa na kazi ya ziada ya kumsikiliza na kuunganisha maneno kutoka katika hizo sekunde ambazo alikuwa anatumia kuunganisha neno lililokuwa linafuata. Wewe bwana umechezea tego. Na ulipoingia sio sehemu ya kitoto kabisa. Yaani sio sehemu ya kitoto kabisa. Hebu tanua miguu yako kwanza. Alizungumza pale na huku alikuwa anajiinua pale ambapo alikuwa ameketi. Nilifanya kama ambavyo alikuwa ameniambia. Akanisogelea na kisha kusimama mbele yangu. Nilinyanyua uso wangu na kisha kumtazama usoni tu. Weka mikono yako nyuma, huku mbele niachie mimi, nataka kufanya yangu sasa. Nilishtuka mara baada ya kauli hiyo, lakini kwa kuwa nilikuwa ni mgonjwa, nilikuwa nahitaji kupona, basi kanibidi nifuatishe tu vile ambavyo alikuwa anahitaji. Niliweka mikono yangu nyuma na kujiachia, wakati miguu nilikuwa nimeitanua tu. Nilimwona Kiemba alikuwa anachuchuma mbele yangu. Macho yangu yalitoa katikati ya mapaja yake ambapo yaliona kifaa chake kilikuwa kinanyanyua vyuma. Niliachia mgono ndani ya nafsi yangu na huku nilikuwa najiweka tayari kwa lolote lile. Nilimwona Kiemba alikuwa anatafuna yale maganda ya kile kizizi ambayo alikuwa ameingizwa kinywani mwake. Mara baada ya sekunde zisizozidi tatu sasa, akainamisha kinywa chake karibu na nyeti zangu na huku mikono yake alikuwa ameiegemeza sakafuni tu. Aliyatema yale maganda ya mizizi yaliyokuwa kinywani mwake katika nyeti zangu na kusababisha yote yatue mahali hapo. Na kisha sasa akajiinua na kurejea katika pozi lake lile lile la awali la kuchuchumaa lile. Vipi, unajisikiaje? Aliuliza pale na huku alikuwa ananitazama usoni. Nasikia kama kuna pwita pwita hivi. Naam, dawa sasa ndio anafanya kazi hivyo. Alizungumza pale na huku alikuwa anajinyanyua na kisha kusimama juu, na huku alikuwa anavikongota viganja vya mikono yake pamoja na kuondosha vumbi ambalo hili alikuwa amelipata mara baada ya kuvitua sakafuni. Akarejea kuketi pale ambapo alikuwa ameketi awali. Sasa unaweza kuzirejesha nguo zako kwenye mwili wako na kisha ondoka kinyume nyume pasipo kuzungumza na yeyote ule hadi utakapofika kwenye kitanda ambacho ulikilalia leo. Hakikisha uzungumze na mtu mpaka utakapofika kwenye kitanda ulichoamkia leo. Tutakutana kesho saa 6 kamili mchana wakati jua lipo katikati ya mbingu. Usithubutu kwenda kuoga leo wala kubadilisha mavazi hayo utakayoyavaa sasa hivi. Mengine utakuja kuyafanya kesho, lakini kubwa zaidi zingatia muda pamoja na masharti hayo ambayo nimekupatia. Haya, anza mara moja. Nilinyanyuka upesi na kisha kuzifuata nguo zangu, niliziingiza katika mwili wangu na kisha kuelekea nje. Nje huko sasa nilikutana na Biza Moyoni ambaye huyu alikuwa amempakatia tu mtoto wake akinitumbulia macho fulani hivi aliyokuwa na kutaka kuniambia jambo. Lakini kwa sababu nilipewa masharti ya kutozungumza na mtu yoyote, niliondoka kibubububu tu. Nilikuwa nasikia mtekenyo wa hatari kweli kweli katika nyeti zangu, sio mtekenyo wa kawaida kabisa. Nadhani hapo wakubwa mtakuwa mnanielewa nini na maanisha. Kila ambapo nilikuwa nikitembea ndivyo mtekenyo huo ulivyokuwa unazidi kushika hatamu. Nilisimama na kisha kutamani kujiingiza kidole japo nijiridhishe mimi mwenyewe, lakini nilipogundua kwamba mimi nilikuwa ni mtu wa kiume sikupaswa kabisa kufanya hivyo. Ilibidi tu niendelee kuvumilia. Nilizipiga hatua hadi stendi. Muda huo njaa nayo ilikuwa ikinitandika barabara tumbo langu, lakini ilibidi tu nivumilie, maana nisingeagiza chakula chochote bila kuzungumza na huyo mtu wa hiyo huduma. Nilipanda gari kibubububu na kisha safari ya kuelekea Sumbawanga ambapo ndio kwenye gari za Nkasi zilipo ikaanza. Njiani nilikuwa naomba sana nitakapopanda gari ya kuelekea Nkasi mara baada ya kushuka hiyo ya Sumbawanga, basi kuwepo na abiria wengine wa kushuka, maana la sivyo lazima nizungumze tu, na ningezungumza tu basi ningekuwa nimeyavunja masharti ambayo Kiemba alikuwa amenipatia. Safari nzima mawazo yangu yote yalikuwa kwenye suala hilo tu, nitaweza kweli? Lakini hatimaye nilifanikiwa kufika salama kabisa ndani ya stendi ya Sumbawanga. Nilishuka na kisha kuzitafuta gari za kuelekea Nkasi. Sikutaka kuzungumza na yeyote ule kwa lengo la kuyalinda masharti niliyokuwa nimepewa na mtaalamu. Badala yake nilikuwa na kazi ya kuzunguka stendi nzima kusikiliza wapiga debe tu, na hivyo nilikuwa ni mgeni, basi ilikuwa ni balaa tupu. Mwishoni sasa nilifanikiwa kupata gari la Nkasi, nikazama ndani, nilitafuta siti ya dirishani na kuketi. Wakati nikiwa nasubiria gari hiyo ijaze ndipo tuanze safari, aliingia mdada mmoja na kuketi pembeni yangu. Kwa namna ambapo nilikuwa namtazama huyo dada, alikuwa anafanana kabisa na yule Kiemba aliyekuwa anamzungumzia. Akaniachia salamu, lakini nikaipotezea tu. Nadhani alidhani kwamba nilikuwa sijasikia. Ndipo sasa akarudia tena salamu hiyo, na huku safari hii alikuwa ananigeuzia tena uso wake kunitazama kabisa. Je, ni kitu gani kitaendelea?
Tunazidi kusonga mbele na safari yangu ngumu ya kuitafuta jinsia yangu. Bwana Dickson atafanikiwa kurejesha jinsia yake ama namna gani? Wanasema kwamba mke wa mtu sumu. Wewe ukisema kwamba geto na maziwa yatakukuta haya ya Bwana Dickson.